Ndani ya Kristo sasa tunalo kusudi. Ndani ya Kristo tuna pendo, tuna haki, tuna uzima, tuna nuru na mambo yote mapya, viumbe vipya sasa hivi tukiwa na Kristo.
Okay.
Kwa hiyo redirection inatokana na hiyo kitu. Kwanza mtu kuwa na Kristo, lakini kupata ufunuo wa Kristo. Kwa hiyo redirection niseme ni mwito unaowahusu watu wote waliookolewa na ambao bado hawajaokolewa. Kwanza ambao hawajaokolewa waweze kuokolewa, wakutane na huyu Kristo.
Mhm.
Lakini waliookolewa waendelee kumjua, ule ufunuo wa Kristo uendelee kuwa dhahiri kwenye maisha yao. Kwa kadri ufunuo wa Kristo unavyoendelea kuwa dhahiri kwenye maisha yao, ndipo watakuwa na haya maisha ambayo yana ukamilifu wa hivi vitu: upendo wa Mungu, haki, nuru ya Mungu, na mambo mengi ambayo yote yameshikamana na kuwa ndani ya Kristo.
Mm. Ndani ya Kristo.
Kwa it's from self, it's a redirection from self to Christ.
Okay.
Yeah. Yeah.
Kwanza I'm very impressed na comment ya Blessed kuhusu story ya Yona.
Yes.
Najua it's not a very famous opinion kuhusu story ya Yona kuirelate na kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
That's a very good thing. Lakini swala ambalo nilikuwa nataka kuuliza sasa ni so how does the redirection relate to ibada ambayo unataka kuifanya ya redirection?
I was going there.
Okay.
I was going there.
Yeah.
Redirection kwa ufupi sasa ni kukutana na Kristo.
Okay.
Yeah, kukutana na Kristo. Kwa hiyo sisi Mungu ametupa neema ya kuandaa ibada. Hii ibada kupitia nyimbo ambazo tumeziandaa, lakini kupitia encounter ambayo tutakuwa na tunamwamini Mungu atadhihirisha uwepo wake. Kupitia zile nyimbo zetu. Zile nyimbo zina message na zimeumbwa. Zile nyimbo Mungu ametupa na tumezi ground niseme kwenye hichi kitu.
Okay.
Kwenye hiyo theme.
Kwenye hiyo content. Kwa hiyo hii nyimbo mtu atakapo naniliu itasababisha hiyo badiliko, italeta hiyo kugeuka. Itakuwa ni sababu ya huyo mtu kufunguliwa, sababu ya huyo mtu kupona, uponyaji.
Yeah.
Mtu alikuwa ameshindwa kusamehe, atajifunza na ataweza kusamehe. Kwa mguso wa Mungu na uelekeo mpya kwenye maisha yake, kwa sababu Kristo atafunuliwa kupitia ibada, lakini Kristo atafunuliwa kupitia hizo nyimbo ambazo Mungu ametupa.
Beautiful.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndio
Okay.
So event ya redirection ni tarehe 3 Septemba.
tarehe 3 mwezi wa 9.
Mm.
Yeah.
Tutarajie nini?
Jumapili.
Tutarajie mambo mazuri sana sana.
Unasemaje? Hautotoka
Hautatoka kama
Hautatoka kama
ulipoingia.
ulivyoingia.
ulivyoingia.
Of course sisi tumeomba sana Mungu afanye kile ambacho amepanga kufanya, na tunaendelea kumuomba Mungu sana
Yeah.
Mhm.
kwa ajili ya siku hiyo, lakini sisi tunajiandaa na mazoezi. Hapa nikitoka hapa naenda mazoezini,
That's it.
Okay.
na mazoezi mengi, na kiukweli tunategemea kutoka kwa Mungu. Tumejiandaa vizuri na tunaamini kabisa basi kile ambacho Mungu amekikusudia kitakuwa halisi.
Okay.
Yeah.
Bless ni live recording ya kwako mwenyewe ya kwanza unaifanya.
Kabisa.
Niambie the experience.
Kwa kweli ni jambo zito.
Okay.
Yes, nisifiche, ni jambo zito. Experience yoyote ya kwanza.
Ya kwanza ni ngumu.
Yeah, of course. Inaweza ikawa sio ya kwanza sana, lakini kama mimi ni ya kwanza kwangu. Unajua mimi nimewahi kuwa kiongozi wa timu ya chuo na tumewahi kuandaa recording. Unajua kuna zile kamati na nini, kuna watu watakusaidia, kuna mabraza wameshamaliza chuo watakusaidia na nini. Kuna wakati tu unaweza ukalala ukajisahaulisha, watu wakafanya nini na nini.
Mm.
Lakini sasa hii ni kitu ambacho kinakuangalia wewe, hata kama kuna watu ambao unafanya nao, lakini kwa sehemu kubwa kuna mambo ambayo lazima utakuwa unakimbizana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza ni noma, yani hivyo ni mikiki
Ni mikiki.
Mhm.
mikiki.
Yeah.
Lakini kiukweli yani bila neema ya Mungu, yani si nisiseme bila neema ya Mungu, neema ya Mungu ndio inayonipa kuweza.
Mm. Okay.
Yeah.
Yani Mungu ananipa kuweza sana. Okay, tickets zinapatikana kama tulivyosema shilingi 5,000 seats za kawaida na shilingi 20,000 kwa seats za special seats.
VIP.
VIP, yeah, kabisa.
Yeah.
Tickets zinapatikana kupitia application inaitwa Nilipe application.
Mhm. Mhm. Okay.
Nilipe application ambayo inapatikana kwenye simu yako wewe, simu janja, na kazi yako ni moja tu, kuinstall hiyo application kwenye Apple Store au kwenye wale wa Android wana
Oh yeah.
Nani?
Play Store.
Play Store.
Yeah.
Play Store.
Nimesahau Play Store. Kidogo niseme Google
Wale
Jamani, mnawasahau Play Store, mnawasahau watu wa Android.
Drive. Kidogo kidogo niseme Google Drive.
kwa pale una install hiyo application inaitwa Nilipe, afu baada ya hapo ukiingia pale kutokana na yale maelekezo utaona mahali pameandikwa events. Ukibonyeza ile sehemu utaona posta yangu pale imeandikwa redirection. Na utaona pale redirection maelezo, lakini utaona sehemu imeandikwa buy tickets. Hapo unaweza ukanunua tickets nyingi kadri uwezavyo, na atakuonesha pale namna ya kulipia.
Okay. Kadri uwezavyo.
Utalipia kwa mitandao ya simu kawaida kabisa.
Sawa sawa.
Ya, lakini tickets chache zingine zinapatikana maeneo, eneo la kwanza Mlimani City pale Grano Coffee inapatikana pale, lakini Makumbusho stendi, duka la iPhone la Baba la Baba shop, tickets Baba la Baba pale Frank Jamrak ambaye ni mtumishi wa Mungu pia tutakuwa naye.
Okay. Baba la baba. Kina Frank Jemra. Okay.
Ehe, kwa kwenye duka lake pale inapatikana hizo tickets, lakini pia tickets zinapatikana Sinza Mall, kanisa la Reality of Christ, pale Rock TV unapata hizo tickets, lakini tickets zinapatikana Kimara, Mbezi Beach, kuna namba ambazo zipo kwenye posta zetu na maeneo mengine mbalimbali, Kigamboni nini.
Okay. Sawa sawa. Na usiache pia kututajia watumishi wa Mungu ambao wataungana na wewe siku hiyo. Yeah.
Kabisa kabisa, ni muhimu sana. Kwa hiyo tickets zinapatikana, lakini pia tickets zinapatikana mlangoni hiyo siku ya tarehe 3 mwezi wa 9.
Kama zitakuwa hazijawa sold out.
Kama zitakuwa hazijaisha, tarehe 3 mwezi wa 9 tickets zinapatikana mlangoni.
Mimi natamani watu wanunue huko kabla ya mlangoni.
Natamani ziwe sold out.
Ya, ni
Yeah.
Kuna issue ilitokea juzi juzi nilisikia ya kwamba watu waliuziwa tickets fake.
kweli. Okay.
Okay.
Yeah, na vitu kama hivyo.
Aha.
Kwa hiyo watu wakawa wamekimbia na.